Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada yangu, ningependa kushiriki leo ya yale maono ambayo Bwana alinipa kupitia Roho Mtakatifu kuhusu taifa hili letu la Kenya. Na that's why ninasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, kiwango ya kwamba hataki mtu yoyote apotee. Na hivi ndivyo Roho Mtakatifu alivyonionyesha. Na maono haya yamekaa kwa muda kabla sijayashiriki, lakini leo nachukua nafasi kuyashiriki. Na ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 9 2023 ambayo niliweza kuona maono ya Bwana katika ndoto ya usiku. Na niliandika leo Bwana Yesu kupitia Roho wake Mtakatifu amenionyesha nilikuwa mahali na watu wengi mahali pale. Niliona pia rais wa Kenya Bwana William Samoei Ruto, niliona wakisongesha kiti fulani ya mke wake ili waketi pamoja. Tena kulikuwa na kiti kingine mahali hapo, na kulikuwa na mtu ambayo alinena mahali pale. Nikaomba nafasi ili nihutubie. Kwa maono haya nilijiona mimi nikiomba nafasi ili nihutubie. Nilihutubia rais na watu waliokuwa hapo, nikiwaambia ya kwamba mfalme Bwana Yesu anakuja. Kwa hivyo tunahitajika kujiandaa kwa kuacha uovu ili tuwe watakatifu, katika njia nyingine ili tuwe tayari mfalme atakaporudi atupate tumekuwa tayari. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kushiriki ufunuo huu ambaye Bwana aliweza kunipa kwa taifa hili letu la Kenya, nikiambia kiongozi wetu ambaye ni William Samoei Ruto pamoja na watu wa jamhuri hii ya Kenya ya kwamba Bwana Yesu anarudi hivi karibuni, na kunahitaji sana ya kwamba tukaweze kujiandaa ili atakaporudi zote kwa pamoja tukaweze kunufaika, kwa kuwa kati ya wale watu wachache ambao atapata wamekuwa tayari, ili tuweze kuchukuliwa tukarithi ufalme wa mbinguni. Kumbuka kwa maandiko anasema, aliahidi na akasema ya kwamba siku moja atarudi, na nitasoma katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 11, na hivi ndivyo neno la Mungu inavyosema: Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hivyo Bwana Yesu aliweza kuahidi ya kwamba atarudi tena, na akasema akirudi itakuwa bora sana akipata ya kwamba tumekuwa tayari siku hiyo, kwa sababu ametuahidi kupitia maandiko ya kwamba yeye ataweza kutufanya turithi haya ambao tumesoma. Pia nitasoma katika kitabu cha Ufunuo, 22 mstari wake wa 7 inasema, Na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Yesu alisema ya kwamba atarudi siku moja baada ya yeye kukuja na kuuawa na kufufuka na kuchukuliwa juu. Aliahidi ya kwamba atarudi tena, na akirudi tena itakuwa bora sana kwa wale ambao wanashika maneno ya kitabu hiki, Na kuyafanya, wale ambao wamemkubali na kumwamini wataweza kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Wakenya, kuanzia viongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya mpaka sisi wananchi, inahitajika tukaweze kujiandaa kwa kutubu na kuacha maovu yote, ili tuwe tayari Bwana Yesu atakaporudi tuchukuliwe, tuwe kati ya watu wachache ambao watarithi ufalme wa mbinguni. Amen.